Awali ya yote, ndugu mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na uhai. Kabla sijaanza, naomba niunge mkono hoja kwa 100%. Ndugu mwenyekiti, naomba nianze kwa kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Kwa kweli serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imefanya mambo mengi na makubwa katika nyanja mbali mbali. Kila eneo kwa kweli imefanya kazi kubwa na ni kazi ambayo kwa kipindi kifupi imeweza kuonekana. Ndugu mwenyekiti, pongeza pekee vile vile zimfikie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Makamu wa Rais. Vile vile zimfikie Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa, ambaye yeye ndiyo kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Shukrani nyingine za pekee ziwafikie waheshimiwa mawaziri wote ambao wako kwenye serikali hii ya awamu ya tano. Hongereni sana kwa kazi nzuri na kubwa ambazo mnazifanya. Ndugu mwenyekiti, leo nataka nizungumzie maeneo makubwa mawili. Kwanza nizungumzie afya ya mama na mtoto pamoja na eneo la ukimwi kwa ujumla wake. Lakini kabla sijaenda kwenye maeneo hayo, nizungumzie kwamba serikali hii ina dhamira ya maksudi kabisa ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanaishi kwenye afya bora na nzuri zaidi. Na ndiyo maana kwa misingi hiyo hata bajeti ukiangalia bajeti ya mwaka 2016 2017 inatofautiana sana na bajeti ya mwaka 2017 2018. Hii ni kuithibitishia au kwa njia hii moja au nyingine ni kuthibitishia umma kwamba Rais Magufuli ana dhamira ya dhati kuwaweka Watanzania kwenye afya nzuri na afya bora zaidi. Ndugu mwenyekiti, sasa nizungumzie afya ya mama na mtoto. Takwimu zinaonyesha kwamba katika vizazi hai 100,000 wanawake 556 hufariki dunia. Na wanawake hawa 556 ambao wanafariki dunia, hii takwimu ni kubwa zaidi. Hatutaki mwanamke hata mmoja afariki wakati analeta kiumbe kingine. Kwa kweli, kwa misingi hiyo, hili jambo ni lazima litazamwe kwa jicho la pekee kabisa ndani ya wizara hii. Ninasema haya kwa sababu kubwa za msingi. Sababu ya kwanza, takwimu hizi kwa mara ya mwisho zilikuwa 446 hivi. Lakini sasa zimetoka kwenye 446 zimefika kwenye 556. Hapa ni lazima tupaangalie kwa namna ya pekee. Ukiachana na vizazi hai, tunaingia kwenye eneo la watoto. Watoto 25 kati ya 1000 wanapoteza maisha.
Na watoto hawa wanaopoteza maisha, lengo letu ndio waje kuwa watu wazima, hatimaye washike mamlaka ndani ya taifa lao. Sasa kama hivi leo tunawapoteza watoto hawa, nini matokeo ya baadaye? Hili jambo ni lazima liwe kwa mapana yake, kama ambavyo tumeangalia katika maeneo mengine. Tusiruhusu mtoto afe kwa ajili ya kuja duniani. Baada ya kusema hayo, naiomba serikali, naiomba wizara ihakikishe kwamba wanaboresha maeneo haya. Lakini kuna jambo jingine, na hili jambo wakina mama waliambiwa waende vifungashio hospitali. Leo hii wakina mama wanabeba vifungashio vyao, na wakina mama hawa ni masikini. Tunafanyaje juu ya jambo hili? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena kuunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa Salma Kikwete kwa mchango wako mzuri na kwa ushauri mzuri uliotoa kwa serikali. Mheshimiwa Oscar Mukasa, kama nilivyosema, atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Getere na Mheshimiwa Maria Kangoye ajiandae. Mheshimiwa Munde.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 5 ni chache. Yaani leo nitaacha hata kukisifia chama changu na serikali.
Iye Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nichangie moja kwa moja kwenye matatizo yangu ya mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora tuna chuo cha nesi tulichopewa pamoja na chuo cha madaktari. Nimeongea hapa bungeni zaidi ya mara kadhaa. Naibu waziri amekwenda Tabora kufuatilia, akatoa maagizo kwamba katibu mkuu atakuja. Katibu mkuu hakwenda Tabora, wakaenda maafisa watatu tarehe 27 Januari. Wakasema watarudi, mpaka leo hii hawajarudi. Pesa za walipa kodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimefanya kazi kubwa. Mpaka napoongea hapa chuo kina magodoro, kimefikia stage ya magodoro na vitanda. Theater imekamilika kwa mashine zote, kasoro mitungi ya hewa tu. Na hospitali na chuo kimekamilika mpaka magodoro na vitanda. Lakini mkandarasi amefunga ufunguo nao yeye, hata naibu waziri alipokwenda amechungulia dirishani ya kuweza kuingia. 10% tu zimebaki. Kwenye chuo ni tepu za mabomba na kwenye theater ni mitungi ya afya, lakini hela ya walipa kodi inapotea bure. Jengo lile limegeuka kuwa gofu, linaenda linaharibika. Value for money imepotea. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa uje uniambie kuhusu status ya chuo cha manesi na madaktari wa Tabora. Tunaomba uje utuambie. Kwa kweli hizi hela za walipa kodi zinapotea hivi hivi huku mkiziangalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka naomba niongelee hospitali ya wilaya ya Tabora Manispaa. Tabora Manispaa tumeanzisha jengo la hospitali ya wilaya miaka mitatu sasa. Tulitenga milioni 150, tumetenga milioni 120, lakini serikali kuu haijatuunga mkono. Tunamuomba sana Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa Ummy, najua hizi wizara zinaingiliana, mtusaidie kuhusu hospitali ya wilaya. Msongamano wa hospitali ya mkoa ni mkubwa sana. Wilaya ya Manispaa ina population ya watu zaidi ya 400,000. Bila kuwa na hospitali ya wilaya hatutaweza kabisa kumudu. Tutabaki tunailaumu serikali kila siku. Lazima tuwe na hospitali ya wilaya. Wilaya ya Uyui. Wilaya ya Uyui pia wameanza kujenga jengo lao la ghorofa, lakini wameshindwa kumalizia tu. Tunaomba muwasapoti nao wapate hospitali ya wilaya ili kuondoa msongamano mkubwa kwenye hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Ummy, ulituahidi bajeti iliyopita kwamba mikoa yote ya pembezoni utapeleka madaktari bingwa. Mpaka navyoongea hapa Tabora, hospitali ya mkoa wa Tabora kuna madaktari bingwa wawili tu badala ya 34. Kuna daktari wa mifupa na daktari wa wanawake aliyoazima kwenye manispaa. Tunaomba mtupelekee madaktari bingwa na sisi huko pembezoni. Kule pia kuna Watanzania wanahitaji huduma za hospitali. Muhimbili madaktari wamejaa tele, lakini huko kwenye hospitali zetu hakuna. Na Mheshimiwa Waziri ulituahidi, naomba unapokuja kutujibu utuambie kuhusu madaktari bingwa. Manursing officer tunahitaji manesi 37, tunao watatu tu Mheshimiwa Ummy. Tunahitaji assistant nurse 131, tunao 82. Wauguzi wenye certificate tunahitaji 147, tunao 44. Hatimaye hodi kubwa yenye watu 80 analala nesi mmoja, atahudumiaje watu? Matokeo tutakuwa tunalaumu madaktari, tunalaumu manesi.
Lakini tatizo kwa kweli lipo. Haiwezekani nesi mmoja akahudumia watu 80, mmoja drip imeisha, mwingine anataka kujisaidia, mwingine muda wa sindano umefika. Matokeo yake wanaona kama manesi hawawasaidii watu, lakini kwa kweli manesi ni wachache, wagonjwa ni wengi sana. Tunakuomba sana Mheshimiwa Ummy, tunakuamini, tunakuamini, naomba na sisi uendelee kutunza imani yako kwetu. Hili jambo ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee tena swala la X-ray ya Nzega. X-ray ya Nzega wameongea wabunge wa Nzega wote. Mimi niseme tu, Philips anadai hela zake. Mheshimiwa Ummy, tuambie unamlipa lini hela zake atengeneze X-ray ya Nzega. Tusipindishe maneno wala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee benki ya Mheshimiwa Ummy, uliahidi utakuja wake. Sasa uje tuambie hii benki ni ya wanawake.
Mheshimiwa, muda ndio huo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Haya,